Katika maeneo mbalimbali kumekuwa na malalamiko ya wananchi. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba baada ya kulima, wakati wanalima, wanalima wenyewe, wanaandaa mashamba wenyewe, wanatafuta mbegu wenyewe, wanavuna wenyewe. Wakati wanaenda kuanza kuuza, kumejitokeza watu wanaweka masharti magumu ya kuwazuia wananchi kufanya biashara. Naomba niwape maagizo viongozi wangu wote. Kilimo kinasimamiwa na Wizara ya Kilimo na tumeagiza nchi nzima mkulima asisumbuliwe, afanye biashara kwa uhuru, auze popote anapoona panafaa. Tunataka wauze walipoona panafaa. Akiona anataka kumuuzia mtu binafsi amuuzie, anataka kumuuzia mwenye kwenye ushirika auze, anataka kuuza kwa stakabadhi ghalani auze, yeye mwenyewe aamue. Sio wewe ambaye ukuwepo shambani hukwenda kumsaidia ndio unakuja kuanza kuweka masharti. Hiyo naomba niwaambie viongozi wangu wote hao waache mara moja. Hatutaki wakulima wasumbuliwe. Tunataka wakulima wawe huru kuchagua wenyewe. Kitu kizuri kinajiuza chenyewe, kwa nini ulazimishe? Kama unataka kuweka masharti, na hili nalisema, mwakilishi wa mkuu wa wilaya yuko hapo, mkurugenzi upo. Kama mnataka kuweka masharti, kalimeni mashamba ya kwenu muweke masharti. Lakini huku tunataka wakulima wawe huru kufanya wanachotaka, wakauze popote. Sawa jamani? Lakini mnapoenda kufanya hivyo, muhakikishe kama ni kodi za halmashauri mnalipa, tozo mnalipa. Sawa sawa jamani? Maelezo ya rais wetu yanasema unaposafirisha mazao yasiyozidi tani 1, yasiyozidi tani moja, hakuna kulipa ushuru. Rais ameelekeza na jana amenikumbusha hilo niwaambie, kama hayazidi tani 1 hamna ushuru, yanayozidi tani 1 ndio yalipwe. Najua wananchi mnasumbuliwa, nimeona maeneo mengi mnasumbuliwa. Sasa naagiza hivi, wakiwasumbua mnipigie simu ili na mimi niwaambie kuna huyu anatusumbua, anasumbua wananchi wetu. Hilo ni la muhimu na lazima lizingatiwe. Tumeelewana jamani? Uza kokote, lakini zile kama inatakiwa ulipe kodi, ulipe zile kodi zinazotakiwa. Tunaelewana? Na kulipa kodi tunazingatia vile viwango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu alichosema. Sawa sawa? Lingine naomba nisisitize, tunataka kilimo mnacholima mlime kilimo cha kibiashara, kilimo chenye faida. Ujue gharama unazozitumia kwenda kulima, kuandaa shamba, mbegu, pembejeo, unapalilia, unavuna, gharama unatumia kiasi gani? Linganisha na mavuno ili tujue hiki kilimo kina faida au kina hasara. Tumeelewana jamani? Hili ni jambo la msingi. La mwisho kwenye kusisitiza, maafisa ugani wote nchi nzima kuanzia walioko huku wanatakiwa kushinda mashambani kwa wakulima, kuwasaidia wakulima, kuwashauri, kuwaelekeza. Afisa ugani hataki kukaa ofisini, ofisini kwake ni shambani kwa wakulima. Tunaelewana jamani? Lakini zaidi ya hapo tumeanzisha mfumo, kwa sababu maafisa ugani hawatoshi, tuna mfumo unaitwa M Kilimo ambao tunautangaza, tumeshauanzisha kule Dodoma, ambao mtu utakuwa mahali ulipo unatuma tu message kwenye simu yako, mimi nataka kulima zao hili, nifanyeje? Mbegu gani inafaa? Au mimi hapa kuna wadudu fulani, au kuna kitu hiki, tufanyeje? Unatuma tu message, utapata majibu kwenye simu yako ile ile ya kiganjani. Hapo mambo tunafikiri yatakuwa mazuri, sawa sawa. Kwa hiyo sio lazima ukamuona huyu afisa ugani. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo utakaotusaidia sana katika kuboresha haya mambo ambayo nayasema.